Bana, pengine hii sio taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans kuelekea katika mchezo mgumu hapo kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hii inawahusu wachezaji tegemezi katika kikosi hicho wakitajwa kukosekana. Na pengine lile ambalo nilikuwa nikiulizwa baadhi ya wadau kuhusiana na taarifa za Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki kurejea katika kambi ya kikosi cha Young Africans kutoka katika majukumu ya timu zao za taifa, hili ndio jibu lake sahihi. Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi alipokuwa akizungumza na wanahabari kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns, Mwalimu Miguel Gamondi amethibitisha kuwa Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa kikosi hicho, pamoja na the man from Ouagadougou Stephane Aziz Ki bado hawajawasili kambini mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Gamondi amesema kuwa matarajio yake wachezaji hao walipaswa kurejea hii leo, lakini mpaka sasa hivi hajawaona kambini. Lakini kuhusiana na wachezaji wengine, Pacome Zouzoua pamoja na kiungo mkabaji wa kikosi hicho Khalid Aucho, beki Yao Kouassi pamoja na Kibwana Shomari ni wachezaji ambao wanatajwa huenda hapo kesho wanaweza wakaukosa mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yanawasumbua. Nukuu ya kile ambacho ameweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi: Aziz Ki na Djigui Diarra bado sijawaona kambini, maana walitarajiwa kurudi leo kutoka kwenye majukumu ya timu zao za taifa, lakini pia kesho nitawakosa zaidi ya wachezaji 4 hadi 5 kwa sababu ya majeraha. Wachezaji kama Aucho, Yao Yao, Pacome na Kibwana ni majeruhi. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hii ni kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kuzungumza mwalimu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa itakuwaje? Tusubiri tuone, labda ndo Minds Games yenyewe hii, usiamini vicheko. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa time hii hapa bwana, kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Nitumie tena nafasi hii kukukumbusha tu wewe mwanafamilia wa michezo, usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.